Tuambie nini kimewakusanya hapa na nyinyi ni kina nani na lengo ni nini?
Kilichotukusanya hapa ni kuweza kuzindua rasmi Iringa Royal Family. Iringa Royal Family ni umoja wa watu waliowahi kuishi Iringa, kusaidiana kwenye matukio mbalimbali, kusaidiana kiuchumi, kusaidiana kwenye mambo ya sherehe, kwenye mambo ya vifo, kitu kama hicho. Ndio.
Na huu umoja wenu, nini mtu anatakiwa kuwa nacho ili aweze kuwa katika umoja wenu? Vigezo, kama kuna kiingilio, kuna ada?
Vigezo ni kwamba awe na uwezo tu wa kutoa shilingi 500,000 kila mwezi na pia kutoa kiingilio. Kiingilio kinajumlisha michango ambao wanachama wenzao walitoa toka mwanzo kabisa. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi kiingilio ni shilingi milioni 9 na kadri tunavyozidi kwenda kila mwezi itaongezeka 500,000.
Na huyu anayekuwa kwenye umoja wenu ananufaika na nini?
Ananufaika anapokuwa na shida, ananufaika wakati mwingine akiwa hana fedha kwenye biashara zake, tunamkopesha kidogo. Tunasaidiana kwenye mambo ya raha, mambo ya shida kama misiba, kama watoto wake labda wanaoa, wanaolewa, vitu kama hivyo.
Na kwa makabila yote mnaruhusu au watu wa Iringa pekee?
Kigezo awe ameishi Iringa au amewahi kuishi Iringa, kabila lolote lile anaruhusiwa kujiunga nasi. Ndio.
Bwana, tarehe 12 mwezi huu wa 7 mwaka 2026 pale katika uwanja wa Samora Iringa, kijana wenu mwana Iringa mwenzenu Clement Mzize anaenda kufanya jambo lake la kurudisha kwa jamii, mchezo wa hisani. Unamwambia nini Mzize?
Mimi nampa moyo aendelee hivyo hivyo, na mimi kama ni mtu wa Iringa naomba kumsupport, nitamchangia shilingi 300,000. Mtanipatia namba zake za simu ili niweze kumtumia hiyo pesa. Yeah.
Zungumza na Mzize tukio lake hili, lakini pia nini unamwambia kwa sababu ameamua kurudisha kwa jamii na yeye mwenyewe anatokea Iringa, tukio linaenda kufanyika pale pale Samora Iringa.
Ameonyesha mfano mzuri kurudisha kwa jamii. Ukipata kidogo rudisha kwa jamii. Ndio.